Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania, Lengai Ole Sabaya, ambaye amehukumiwa miaka 30 gerezani, kesho Jumatatu ya tarehe 18 Oktoba mwaka 2021 atarejea tena Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha kusikiliza kesi nyingine inayomkabili. Sabaya mwenye umri wa miaka 34 na wenzake 6 wanakabiliwa na kesi nyingine ya uhujumu uchumi katika mahakama hiyo ambayo Ijumaa iliyopita ya tarehe 15 Oktoba 2021 ilimhukumu kifungo hicho jela yeye pamoja na wenzake watatu. Hukumu hiyo iliyotolewa na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo baada ya kumkuta na hatia Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu, Daniel Mbura kwenye kesi iliyokuwa ikiwakabili ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Sabaya na wenzake walikuwa wanatuhumiwa kuvamia na kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha wa zaidi ya shilingi milioni 2.7 katika duka la Mohamed Saad tarehe 9 Februari 2021. Pia Sabaya na wenzake walikuwa wakituhumiwa kuiba shilingi 390,000 kutoka kwa Bakari Msangi, diwani wa Sombetini katika mtaa wa Bondeni. Kesi hiyo ilisikilizwa mfululizo kuanzia tarehe 19 Julai hadi tarehe 24 Agosti mwaka 2021 baada ya Sabaya na wenzake kusomewa maelezo ya awali ya kesi hiyo mahakamani hapo tarehe 16 Julai 2021. Aidha, walikuwa wakituhumiwa kuiba shilingi 350,000 na simu ya mkononi aina ya Tecno ya Ramadhani Rashid wakiwa katika mtaa huo wa Bondeni, ambapo makosa yote matatu walihukumiwa miaka 30 kila mmoja, kwa maana ya miaka 90 kwa makosa yote. Hata hivyo, hakimu Odira Amworo alisema watatumikia makosa yote kwa miaka 30. Wakati akiendelea kutumikia adhabu hiyo, kesho Jumatatu atarejea tena mahakamani hapo kuanza kusikilizwa mfululizo wa kesi nyingine ya uhujumu uchumi inayosikilizwa na hakimu mkazi Patricia Kisinda. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi ina mashitaka mbalimbali ikiwemo kuongoza genge la uhalifu pamoja na utakatishaji fedha inayomkabili Sabaya na wenzake 6 ambao ni John Aweyo, Watson Mwahomange, Enoch Mkeni, Sylvester Nyegu, Nathan Msuya na Jackson Macha. Katika kesi hiyo, washtakiwa wote wanatuhumiwa kujipatia shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mrosso kinyume cha sheria. Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza kumsimamisha kazi tarehe 13 Mei mwaka 2021 ili kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zilizokuwa zikimkabili. Sabaya aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Arusha alianza safari ya kuwa mkuu wa wilaya ya Hai tarehe 28 Julai 2018 baada ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli kumteua kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Katika uongozi wake ndani ya wilaya ya Hai alikuwa akiendesha operesheni mbalimbali ambazo mara kadhaa zilikuwa zikilalamikiwa na wananchi pamoja na vyama vya siasa hususan Chadema kwamba zinakiuka misingi ya utawala bora. Hii ni MwanaHALISI TV, mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.